إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول رب العزة: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu Islam, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata mtume huyu hadi siku ya mwisho kwa ile mema. Leo kwa taufiki ya Allah tunamuomba tupe taufiki tukumbushane kuhusu amana. Watukufu wa Islam, amana ni sehemu ya dini yetu, na katika maamrisho yaliyo mazito kama tutakavyoona ni amana. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil 'adl inna Allaha na'imma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha ya'murukum, Allah anakuamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, muwape wenye amana amana zao. Kila aliyechukua amana ya mtu ahakikishe mauti hayamkuti ila amana yake amemrudishia. Kila aliyechukua amana ya mtu aiwekee maandishi ili akiondoka mwenye amana yake aweze kupewa.
Wa idha hakamtu, na kama mtajaliwa kuwa mmepata kesi za kuhukumu kati ya watu, fahkumu biladl, basi kesi hizo mzihukumu kwa uadilifu. Inna Allaha na'ima ya'idhukum bihi, Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni mawaidha haya na kuwaidhini myafate muweze kuishi maisha mazuri. Inna Allaha kana samian basira, Mwenyezi Mungu anasikia sana yale mnayoyapanga kwa siri na kwa dhahiri, na anayaona sana yale mnayoyapanga katika siri na dhahiri. Amana zimegawanyika mafungu mawili, al-amanatu hissiya wa amanatu al-ma'nawiyya. Kuna amana ambayo ni hisia, amana ambayo mtu anakupa kitu unakichukua, unamwambia bwana, ngoja nikuwekee, utakikuta ndani kwangu hapa. Na kuna amana maanawia, kama kupewa cheo, wewe ndiye mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkuu wa polisi au shekhe wa msikiti au msimamizi wa shirika. Unapewa amana ambayo ni maanawia, hauishiki kwa mkono, lakini unajua kama mimi nina amana niliyopewa. Amana hizi mbili kwa muda wetu wa dakika 20 hizi ambazo ni ndogo sana, tutazungumza amana ndogo ambayo ni amana ya hisi. Watukufu wa Islam, katika hadith ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, kunna julusa ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tumekaa siku moja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fatalaa rajulun min ahli al-Aliya, akatokezea mtu mmoja katika ukoo wa Aliya kwenye kikao kile. Faqala ya Rasulullah, yule bwana akasema, ewe mjumbe wa Allah, akhbirni bi ashaddi shay'in hadha ad-din, akhbirni bi ashaddi shay'in hadha ad-din wa alyanahu. Ya Rasulullah, naomba unifahamishe jambo zito katika dini hii nilijue, na unifahamishe jambo jepesi katika dini hii nilijue. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume akamjibu akisema, alyanu hadha ad-din shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Jambo jepesi katika hii dini ambayo kila mtu akiamka asubuhi wala hajali anasema nini, ni kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mjumbe wake. Hili ni jepesi, kila mtu analitamka. Wa ashaddu hadha dini ya akhal Aliya, na jambo zito katika hii dini wewe ndugu zake nao kina Aliya, maana ni ukoo huu, al-amana. Jambo zito katika dini hii ni uaminifu, amana. Fa innahu la dina liman la amanata lah, wala salata liman la amanata lah, wala zakatu liman la amanata lah. Nataka kukuambia kwa hakika amana ndiye nzito, na hana dini asiyekuwa mwaminifu, na hana dini mtu ambaye anasali kama hana amana, hana dini. Mtu anayetoa zaka kama hana amana, hana dini. Fatata ra'sahu, huyu bwana akawa anaitika, anatigisa kichwa chake. Watukufu wa Islam, uaminifu ambao sheria yetu inatutaka tuwe nao kuna aina tatu. Uaminifu wa kwanza, bainana wa baina rabbuna rabbus samawati wal ard. Uaminifu wa kwanza ambao Muislamu anatakiwa uonyeshe ni uaminifu ulioko kati yangu mimi na Allah.
Kwa sababu as-salatu al-amana, swala ni amana, unaitekeleza vipi? Hifdhu lisanu amana, kuhifadhi ulimi ni amana, unahifadhi kiasi gani? Hifdhu furuji, kuhifadhi tupu zetu, unahifadhi kiasi gani? Kuna amana gani kati ya wewe na Allah? Kuna mambo gani ambayo Allah amekwambia yafanye, unayafanya kiasi gani? Na kuna mambo gani ambayo Allah amekwambia uyaache, umeyaacha kiasi gani? Hiyo amana ya kwanza. Alafu kuna amana bainaka wa baina almuslim, kati yako wewe Muislamu na nduguyo Muislamu, unakuwa mwaminifu kiasi gani? Mnafanyaje biashara? Alafu kuna amana bainaka wa baina ghairu almuslimin, alafu kuna uaminifu kati yako wewe na wasio wa Waislamu, unafanyaje? Dini yako imekwambia nini? Hizi amana tatu ndizo amana ambazo mbingu na ardhi na milima zilisema sisi hatuwezi. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Mbingu ziliulizwa, mbingu na milima na ardhi, nikupeni amana ya kutii nayoyataka na kuacha makata. Kusema hapana ya Allah, sisi tuweke utakapotuweka basi, lakini amana yoyote usitupe. Fahamalaha al-insan, mwanadamu akasema mimi ninaweza, mimi mwaminifu, nipe nione nitakavyofanya. Innahu kana dhaluman jahula, kwa sababu ya kujifanya eti yeye anaweza kuwa mwaminifu na hana utayari ndani ya nafsi yake kuacha dunia, basi amekuwa ni dhaluman, sighatul mubalagha, ni mdhulumati sana mwanadamu, lakini udhulumati wa ujinga wa kuidhulumu nafsi yake. Tena jahula, ni mjinga kwa sababu hajui anachokifanya. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ana ihda sharikaini man lam yakun ahaduhuma al-akhar, mimi Muhammad sallam ni mmoja katika washirika wawili ambao wanashirikiana katika kazi zao, katika jambo lao. Man lam yakhun ahaduhuma al-akhar, maadamu mmoja hajamfanyia nduguye khiana. Watu wawili wanaofanya kazi pamoja wamefanya share. Mtume sallam anasema yeye ni mtu wa tatu, kwa sharti kama mmoja hajamfanyia nduguye khiana. Fa in khana ahaduhuma al-akhar kharajtu bainahuma, mmoja katika hawa washirika wawili akimfanyia mwenzie khiana, mimi ninajitoa. Maana ya hadithi hii ni nini? Hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza inatuonyesha watu hawawezi kuishi bila kushirikiana. Ushirika ni jambo la msingi sana, lazima watu washirikiane katika maisha yao, na haliepukiki, huwezi ukafanya peke yako. Kwa hiyo unahitaji watu waaminifu watakaofanya kazi kwa malengo mliyoweka na makubaliano mliyokubaliana. Watu hawawezi kuishi bila kushirikiana. Lakini vile vile unahitaji watu wa kweli, ili nini? Kazi mnaoifanya iwe na baraka ndani yake. Kwa sababu kama mnafanya kazi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejitoa, anasema mimi simo, mkifanyiana khiana, maana yake akijitoa Rasulullah, kazi mnaoifanya haina baraka, haina mapenzi mbele ya Allah. Mungu hawezi kuiona kwa jicho nzuri. Man lam yakhun ahaduhuma al-akhar, kama mmoja asipomfanyia khiana mwenzie, mimi nimo humo katikati. Na nitatoa mfano mmoja tu. Wewe unaishi Mwanza hapa na umeajiriwa, ajira yako unaona kuwa mimi siwezi nikafanya biashara, lakini kwa mshahara huu haunitoshi. Kwa hiyo ngoja nimtafute ndugu yangu Muislamu, nimwambie bwana, chukua hizi milioni 3, endea viazi Mbeya, uwe unaleta tunauza. Tutagawanaje kwenye faida yetu? 60% nitachukua mimi mathalan, na 40 utachukua wewe. Sawa sawa, ikitokea hasara basi wewe 40 umekosa na mimi 60 nimekosa.
Ndugu yako Muislamu anakuambia samaa wa taa, nimesikia, ngoja tuanze kazi. Anapanda gari mpaka anafika Mbeya, anauliza kilo ya viazi, anaambiwa mathalan shilingi 500. Anakupigia simu, bana Mbeya huku viazi kilo shilingi 700. Anataka apate shilingi ngapi? 200. Khiana hii. Mbeya shilingi 700 huku. Lakini Mwanza hapa ndugu yangu wanauza 850 mpaka 900. Kwa hiyo unasemaje? Basi hizo shilingi 200 nunua. Najua huyu aliyebaki huko ni mjinga. Kwa hiyo kila kwenye kilo moja unamfanyia khiana ndugu yako ya shilingi 200. Hii biashara imekwisha kufa. Pata faida usipate faida, wewe umekwisha ungua. Kwisha habari yako. Maana utanunua viazi, utaleta mpaka sokoni, tayari umeshakata ganji lako la 200 200, mtauza mtakachokipata. Mwenyezi Mungu anakunyoshea kidole tu, wewe utaona, wewe utaona, wewe utaona. Kwa sababu Mtume kasema la dina liman la amanata, huyu hana dini, hana swala, hana zaka. Unaweza ukapata alama ya kujiuliza hana dini vipi? Sana sali sala tano. Huo ni mfano mmoja, ni mifano mingi sana, tukiitoa haitoshi, ni mingi sana. Yaani unamficha ndugu yako katika kazi ambayo yeye amekuamini. Kwa hiyo umepata dhambi ya kumwambia uongo, umepata dhambi ya kumwibia, umepata dhambi ya kufanya khiana, umepata dhambi ya kufanya lile ambalo Mungu ameukataza. Upateje pepo kupitia mlango gani? Na wewe unaona kabisa hili bana nipata ganji, na nafsi yako inatulia kabisa, unakuja unasema Allahu Akbar. Hakuna haya mambo, unajiridhisha wewe, wewe jiridhishe. Sio kwamba kitabu chako siku ya kiyama hakitakuwa na thawabu, la. Mazuri yako ya kusali yataandikwa, zaka zako unazotoa zitaandikwa, saumu zako ulizofunga zitaandikwa. Siku ya kiyama ukafika mbele ya Allah, ndipo unapokuwa muflis. Sasa ni afadhali uwe huna pesa kuliko kuwa muflis, kwa sababu muflis ni mtu aliyekuwa nacho kikaondoka, akabaki hana tena. Bora ungelikuwa huna kuliko kupata kikaondoka, mahangaiko yake ni makubwa. Ndipo Mtume sallam anauliza masahaba, kukemea mtu kumfanyia ndugu yako jambo kama hilo, kukemea mtu kuona kuwa kusali peke yake kunatosha, na mambo mabaya mabaya ukayafungulia na ukatengeneza mazingira kuwa wewe ni mtu mzuri, unaonekana kabisa katika dini wewe ni mtu mwenye dini. Alitoa istifhamu linkar, atadruna man almuflis, mnamjua mtu gani alifilisika? Sahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kati yetu ni yule asiyekuwa na pesa wala vyombo vya nyumbani. Yaani ukiingia nyumbani kwake hakuna kabati, hakuna TV, hakuna masofa, yaani ukimwona kakaa kwenye mkeka yuko taabani. Mtume akasema uflisu man yati yawm alqiyama bisalati, atakayefilisika ni atakayekuja katika umati wangu siku ya kiyama amesali, wa zakati, na atakuja ametoa zaka, wa siyamu, na atakuja amefunga, na akipewa kitabu kweli ataona alifunga, na akipewa kitabu ataona alisali, na akipewa kitabu chake ataona kweli zaka imeandika ya mwaka kadhaa na mwaka kadhaa na mwaka kadhaa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayati waqad shatama hadha. Sasa kazi ya Allah inaanza kufanyika. Atakuja alimtukana mtu bila sababu. Wayati waqad daraba hadha, atakuja alimpiga mtu bila sababu. Wayati waqad safaka hadha, atakuja alimwaga damu ya huyu. Wayati waqad qadhafa hadha, atakuja alimzingishia huyu bwana ni mzinifu, mimi najua ni mzinifu huyu, mwenyewe msimoni ni mzinifu huyu. Kazi inayofanyika, fayu'ti hadha min hasanatihi, Zinachukuliwa thawabu za swala, unapewa mtu ambaye ulimfanyia buhutani, anapewa thawabu hizo. Zinachukulia thawabu za zaka, anapewa mtu mwingine ambaye ulimfanyia khiana. Mtume sallam anasema fa in faniya hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mazuri ya huyu bwana yataisha kabla ya khiana alizowafanyia watu, dhulma alizowafanyia watu, bado siko mgongoni mwake, ukhidha min khatayahu, yanachukuliwa madhambi yao. Faturihati alayhi, yanawekwa juu yake. Thumma turihati minan nari wa na'udhu billahi min dhalik, kisha anawekwa motoni. Hawa ndiye watu ambao, ndugu zangu, Mungu anikinge mimi na nyinyi, ambao Mtume sallam atawaona wana haiba ya Kiislamu. Hawa mbona ni Waislamu hawa? Mbona wanaonekana kabisa hawa walikuwa ni waumini? Maarafu anna Allah yatawala asrarahum, wao walifanya mambo yao ya siri yasiyokuwa ya Kiislamu, wakadhani Mungu hayajui. Mungu anayajua, hayo ndio yamwangamiza. Walijipamba mbele ya watu kuwa ni Waislamu, kumbe sio Waislamu. Wewe Mtume, acha waende hawa, usisemi kitu Muhammad, acha waende hawa. Mtume kasimama kwenye sirata na birika lake la maji, ya Rabbi, umwambia hawa acha waende, acha. La tadri madha ahdathu ba'daka, wewe hujui waliishi vipi baada ya kuondoka. Maana yake Muislamu ana maisha yake, ana principles za maisha yake. Muislamu ana utaratibu wa kuishi, hali iwe ngumu iwe nzuri, Muislamu ana utaratibu, na Muislamu haendi kwa upepo. Maana mtu mwingine hata anaajiriwa kazi, mshahara ni mdogo, anakubali, anasema nitaishi, hamna wasiwasi. Kumbe anamuibia tajiri yake mafuta. Tajiri anaweka tu, anauza mafuta, yeye yuko store, kazi yake ni kuchomoa store, anamfanyia khiana wakati nduguye amemwamini. Siku ya Kiyama anawekwa motoni, na pale hakuna namna tena. Ndugu zangu, nikuhusieni nami nihusie nafsi yangu. Hapana dini kama hakuna uaminifu, na uaminifu umegawanyika sehemu mbili, kuna dhahira na batina. Kuna uaminifu unaonekana, watu wote wanakuona, bwana, chukua hii baiskeli yangu nipelekee kwako, watu wanakuona. Ukinidhulumu mimi nitalalamika, watu watasema kweli alimpa. Lakini kuna mtu kuja nyumbani kwako, bwana, tafadhali niwekee amana hii, wewe unasema nimepata, maana huyu kwa uwezo wake hataki nipeleka polisi, nitamshinda. Wewe mshinde, si unamshinda hapa chini ya jua, mshinde chini ya mbingu, lakini iko siku mbingu hii itakuwa mbingu ya shaba, hutomshinda. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'ati fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum 'an ma'siyatihi fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab as'aluhu wastaghfiruhu wa anhu wa ankum wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana wa azimana wa qaiduna maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi waqtafa atharihi ila yawmi din, amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna firdawsahum fiha khalidun. Kufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu waaminifu pepo. Kwa hiyo tuingie tuwe katika watu waaminifu ili tupate pepo na tujue hii dunia ni ya kupita.
Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi Rasulullah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa najina min dhulumati ila an-nur. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif tufna ma jara baina maqadir sir alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu Muhammad wa ali Muhammad adada khalqa wa rida nafsika wa zinata arshika midada kalimatik. Fasubhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.